Siri nzito ya miaka mingi hatimaye imemwagwa. Siri kuhusu ukweli haswa wa uchaguzi wa mwaka 2007 na machafuko yaliyotukia, na ni nani haswa alikataa katakata kushindwa na kufanya liwe liwalo kuzuia aibu ya kutoingia Ikuluni. Alhamisi ya tarehe 27 mwezi Desemba mwaka huu 2007 ulizaa mgogoro ambao huenda ukachukua miaka na mikaka kutatua. Hata ingawa wasemao husema ya kale hayanuki, haya ya siasa yananuka, na watoto wadogo waliokuwa kipindi hicho wasielewe haswa kwa nini sasa ni watu wazima. Walioachwa bila baba na mama na waliokimbia makwao hadi wa leo watajiapo mwaka huu, machozi ya uchungu hugubika nafsi zao, ndimi zinaganda na maneno kuwa mazito kuwatoka kwa sababu yaliyowafika.
Confession is good. That when you know you participated in whatever, and that led to some outcome that was not desirable, I think it's only fair that you say as it is, and then let people make their own judgment.
Yamkini matokeo ya mwaka huo na machafuko ni jambo ambalo wengi wanalifahamu fika. Na jioni ya leo, miaka 20 baadaye, NTV haina budi ila tu kukutemea siri nzito ambazo zimekuwa nyoyoni mwa waliohusika na kushuhudia moja kwa moja jinsi rais wa tatu hayati Emilio Mwai Kibaki alivyorejea uongozini kwa hatamu ya pili kwa tundu la sindano.
Kwa mujibu wa sheria.
2007, Kibaki won, and we had data, complete data, that it's Raila who had won the election. I know some people will run away here, but let them run away because we agreed with the Gitahi. Gitahi, I'm speaking to the soul of Gitahi. Here is only the body. And we had agreed whoever dies first will reveal this information for the country. So that's why I'm doing it. Our data was showing Raila had won with 1.8 million votes.
Raila Odinga. Well, I believe Raila has been denied a chance to rule this country.
Uchaguzi ambaye imekuwa naita free and fair tangu tulete hii mfumo wa siasa yenye vyama vingi ni 2002, hiyo peke yake. Hizi zingine zote unajua, SK mwambie nyinyi, SK mwambie nyinyi. Kwa hivyo mimi usimwambie mimi nataka mimi nishinde. Nimeshashinda mara mingi. Sijatangazwa tu.
Mfanyabiashara mashuhuri na mmiliki wa kampuni ya habari RMS SK Macharia ni mmoja wa waliokubali kuyaweka paruanja.
You know, I'm 82 years. If I get kidnapped or hijacked, 84. It doesn't matter. Kano has gone and he was younger than me. So we must just tell this.
Tenda kazi zangu za uhalifu.
By the attempt of this government to steal this election.
Kisengere nyuma. Baada ya kushindwa kwa kura za maoni mwaka 2005, hayati Mwai Kibaki alimkasirikia sana Raila Odinga, hasira iliyomfurusha Odinga baraza la mawaziri pamoja na wafuasi wake kipindi hicho serikalini. Mtafaruku huu ndio uliochangia uzito wa vita katika uchaguzi uliofuata, ambapo wawili hao walikabiliana kuwania nafasi ya urais kupitia mirengo tofauti, na Odinga aliaminiwa kuwa na vigezo hitajika vya kumpiku Kibaki katika uchaguzi huo.
It came out the way it did, that what looked like the opposition won the referendum, The government lost. And again, that created another problem. At about the same time, remember there was the IPPG, which had agreed earlier on that members of the commission would be appointed by political parties. That was also changed midway. And I remember senior political class coming up to say, well, that was a gentleman's agreement. We have to go back to the rule which required the president to appoint commissioners. At that time, a number of commissioners were leaving. And indeed, the president, Kibaki, went ahead and appointed other commissioners to join us. That created further misunderstanding, further divide within the political parties.
Jack Tumwa alikuwa kamishna wa zamani wa ECK, anafichua kuwa dalili kwamba mambo yangeenda mrama ilianza siku ya uchaguzi.
Come the day of elections, what hit us first? I had gone to Jamhuri polling station to see what was happening. And while there, I got a call that Raila's name was not on the register. That was the first hit. Kivuitu himself had to go to Kibera to confirm that Raila's name was there. And actually he found, because there were lines, there were pools in various lines, he found Raila's name was there. Someone must have looked at the line which he was, because we arranged them according to alphabets. Someone must have checked on an alphabet where Raila was not and shouted that Raila's name is not on the register.
I am not happy to see results coming the way they are coming.
Tume ya uchaguzi ilikuwa ni ECK na kupitia mwenyekiti wake hayati Samuel Kivuitu alionekana kubabaika asubuhi hiyo ya siku ya uchaguzi. Akizungumza kupitia vyombo vya habari, alidokeza kutoelewa kabisa kilichokuwa kikiendelea na hakuelewa kwa nini makazi makuu ya kuhesabu kura KICC hayakuwa yakipokea matokeo.
Yesterday when I spoke, I did not say I doubt anything. I did not say figures are being cooked. But I said by staying with the papers for so long, one would suspect they are cooking. There's a difference between suspecting and the actual cooking. I didn't see the sufuria.
Siku tatu mfululizo, taifa halikuwa linapumua. Wananchi walitegemea matangazo ya matokeo kutoka kwa vyombo vya habari.
Now that
Kivuitu kwa kufadhaika alitaja kuwa maeneo ya uchaguzi huko Juja, Kiambu, maafisa wa ECK hawakuwa wakipatikana.
We can't get our officers. You know, I don't know. So I don't know where they are. And so, no, we have asked, listen, we have asked the police to assist us to trace these people where they are.
Wakati huu wote, matokeo kutoka ngome za chama cha ODM yalikuwa yameanza kumiminika na Raila Odinga alionekana kuongoza kwa wingi wa kura.
Listen.
Hatimaye matokeo ya maeneo kama vile Kiambaa na Tharaka Nithi yakaanza kuingia. Ujio na takwimu zake uliashiria mwanzo wa machafuko ya ghafla.
We were shocked at the ECK that places like Nairobi, Pangani, and a few others were not bringing in results. We expected places, far places to bring in their results late. But a place like Nairobi, we didn't expect results to delay because they right there, count and bring it there. In fact, it would have been very easy. So that one also left us a little worried. But then on the final day of counting, we went into the afternoon. Then suddenly some results started coming in, which looked a little suspicious. And we said, no, this is not, this made, and there's suspicion because the graph started just rising. And by the time we reached the final counting, Raila was losing.
Answering a question raised by His Excellency Ruto now. Then As an ordinary member, he was a minister for agriculture. That time he was MP in North. And here he raised a question about Nithi. And I remember telling him that even where we sit, Starehe is where we are. KICC is in Starehe. No results had come. And that is a stone throw. So talking about Nithi, I don't see anything odd, and no, unduly odd, because even in Starehe, we have not had results. So if Kivuitu said this, sometime Kivuitu made statements occasionally which were not intended to harm, but they were ill advice.
When it came to the last days of counting the votes, the whole Tharaka Nithi things, two things happened. One is that we were a bit confused because our records were showing from our side, Kibaki said that he was winning. But what we were seeing on media was Kibaki was losing. And then we realized that the media houses were not really telling Kenyans the truth about what was being read. They would read, you get the figures being read at KICC, but the strongholds of Kibaki were not being reflected.
Basi serikali ikachukua hatua ya ghafla kudhibiti matokeo yaliyokuwa yakipeperushwa hewani. Mkutano mmoja ukaitishwa Ikuluni na mwingine ukaitishwa na hayati Michuki jumba la Harambee.
It was a tense meeting. It was in the morning. We didn't know. We were just called. We didn't know what it was about. And I remember Minister Michuki was very agitated. Very, very agitated, and was accusing the media of blowing this thing up. And the main message was that we needed to de-escalate the situation.
Gazeti la Standard ni miongoni mwa vyombo vya habari vilivyozua tumbo joto kuhusu matokeo ya uchaguzi yaliyokuwa yamesambazwa asubuhi iliyofuata. Wakachapisha gazeti lililomtangaza Raila Odinga kama mwaniaji aliyekuwa amezoa kura nyingi kwa wakati huo. Chapisho lililowaghadhabisha wafanyakazi serikalini.
I remember that day it was so, so bad because they were saying the Standard had their own, they had their own figures, and KTN too. I remember one present whose name I won't mention again, when she was presenting, asked, where is this guy getting these figures from? When now it started dawning on the public that actually Kibaki now is recovering and is taking the lead. That is where the problem started. Because already the nation had been prepared that Raila was leading, Raila was going to be the president. And then all of a sudden, Tharaka Nithi comes, Juja comes, comes. Even as we were there now, wondering, okay, what is happening?
Mwadime, I remember, came and chased people who were really people like the present president, who was with Raila, was aggressive. And word also came that one of them, I don't want to name him, was armed with grenade to throw at us, right? One of them from ODM. That's why we moved to a guarded room from the center where, from the hall where we are announcing elections. And fate has had have it, he is now a big opponent of ODM.
NTV inafichua kuwa mpango wa kubadili nia ya wapiga kura mwaka 2007 kwa njia yoyote ile ulikusudiwa.
Just to show you that
Hatua ya utekelezaji wake ilibuniwa kwa ufasaha na vyombo vya dola pamoja na mihimili mitatu muhimu ikiwemo jumba la kimataifa la mikutano la KICC, Chombo kimoja cha habari na Ikulu. Mpango huu ulitekelezwa kwa taratibu za kijeshi ukiongozwa na Jenerali Julius Karangi.
Dr. Mutua calls me in the office, nikaingia, the secretary was not there. Tulikuwa tu sisi. So I find him with another guy. Tukakaa. I can't recall the name. It was around 4, 5 in the evening. So this guy breaks the news. As in, bwana government spokesman. Si mnaona vile kunaendelea, na I hope huyu ndio kijana ulikuwa unaniambia anakuja. So daktari akamwambia eh. So hatujui vile siku inaisha, lakini kuna kitu moja tunajua. Kibaki mpaka akuwe rais.
We were suspicious. Those results that came in as a bang shocked all of us. And now that the SK comes in to say that, it looks like he is confirming what the fears that we had.
Tenda kazi zangu za uhalifu
By the attempt of this government to steal this election.
I'll give you the mic. Heavenly Father, we want to pray this evening that you're going to...
Aliyekuwa afisa mtendaji wa jumba la mikutano la kimataifa la KICC lililokuwa kitovu cha kutangaza matokeo, anaeleza jinsi alivyopokea maelekezo magumu kutoka kwa Alfred Mutua, msemaji wa serikali wakati huo, kwa lengo tu la kuafiki matamanio ya serikali iliyokuwa mamlakani.
Kivuitu was being stopped from reading the results. I remember calling Philip Kisia and telling Philip Kisia, we have to cut this transmission, but you can't cut the media from going live because they are channeling a lot of things that are going to tear the country apart. I told him, because I know how cameras work, turn off the lights at KICC. But he didn't do it.
Let me speak about...
Kuhusu matukio ya Jumapili ya tarehe 30 mwezi Desemba mwaka huo, SK Macharia anaeleza kuwa kuna runinga binafsi iliyokarabati takwimu za matokeo kwa niaba ya Kibaki ili kuhakikisha takwimu zilizopewa rais zitalingana na zile alizokuwa akizitangaza Kivuitu.
I was picked from my house at night, and all the returning officers from Mount Kenya region were held somewhere and their return forms taken. And I was taken to my office. I found some people, I'm not going to mention their names, and we changed all those figures, and Kibaki won the election against him.
Hata ingawa Alfred Mutua alidai alikuwa akitazama matukio yaliyochipuka kutoka ndani ya Ikulu tu, NTV imegundua kuwa Mutua kwa uhakika alikuwa akisafiri kati ya Ikulu na KICC, kwani ndiye aliyekuwa akiongoza mchakato huo mzima wa kumshinikiza Samuel Kivuitu kufuata amri za sauti kutoka juu.
Mutua had contacts as in of editors, is the people he worked with, apart from the government officials, it was the senior editors. Because there is one thing he always made sure. Any government story, because I was with him throughout, before anything of interest to the government went on air, Mutua knew how it was looking like. Before 3 p.m., when the print media goes on print, Mutua knew the write-up and the photos, and that was his work. And I think that's why Kibaki liked him.
Because we had to turn off the lights so that there's an interruption to stop all these attacks and things that were going on that were inflaming the country. He didn't. So Kivuitu comes in and tries to read the final results. He stopped. He's pushed kabisa. So I tried to call him. He's not answering. So I call Nimrod Mbai. Then he was inspector. He was Inspector Corporal Nimrod Mbai was my aide. Now he's the MP for Mutitu. He was, my bodyguard. So I called him and told him, I want you to go and get Kivuitu because we have to get these things read.
Wacha Tharaka Nithi ikuje. Uishi. Unajua imeanza kubadilika. Sasa hiyo ile margins ni kidogo.
So Tharaka Nithi inakuja na margin inaanza kubadilisha weight haraka sana na inaendelea kuja every minute ni Tharaka inasomwa. And there is nothing you could do about it kwa sababu Kivuitu ana announce hapa, Martha Karua anasema yes, nini nini, Saidi William Ruto hapo. No, it is not that, bwana commissioner, it can't be that. I have the facts. Ako na mpaka polling station ya Tharaka yenye imeletwa. Na hapana, our agent assigned this number and you've announced this number. That is, we can't agree on that. Hatukubaliani. Martha Karua naye Saidi is the sharpshooter. Anamwambia hapana nini. So ikafika mahali ni standoff.
Mr. Chairman, we are submitting, proceed and announce the winner of the election. We want, if parties want us to retaliate.
Dakika baada ya dakika, makamishna walianza kuingiwa na wasiwasi, wanne wakitoa taarifa kuakisi mashaka yao kuhusu mchakato mzima wa uchaguzi na kuhesabiwa kwa kura,
Mr. Chairman, when you were announcing,
wakidai kulikuwa na mapungufu makubwa yaliyoonekana wazi.
We were suspicious. Those results that came in as a bang shocked all of us.
If there was rigging, it may have happened at the bottom, in the constituencies. That I no control myself other than sitting in headquarters. What is brought to me as a commissioner is what we take. So if they were doctored elsewhere, we have no rule. The petitions, you cannot change those elections, those numbers. You become functus officio when you announce, when the results come to you, you must announce them. Become functus officio. Any complainant has now to go to court.
Kisha wakati wa serikali kutumia nguvu zake visivyo, wakati uliosukuma taifa la Kenya katika lindi la wasiwasi na hofu, wakati uliotabiri machafuko ya kutisha usijue mwisho wake.
Turudi kwa nyumba, tupumzike, tungoje results. Sawa sawa?
Lakini hilo halikuwashtua wao, walitamani tu power. Wote walihusika katika pembe hizi tatu, yani KICC, KBC na Ikulu, hatua baada ya hatua na simu baada ya simu.
But what followed is what actually shocked me. Because after I had again restored the lights, because I only put them off for about 20 or so minutes, after I'd restored the lights, the same Alfred Mutua again called me, asking for the chairman of the electoral body, the late Kivuitu. And I happened to be with Kivuitu at that time. And Kivuitu refused to speak to Alfred Mutua. Actually, I remember him calling him, "I will not speak to that small boy. I can't speak to that small boy." And he completely refused. And Mutua kept on insisting. And the same minister again came back on the line and ordered me to order Kivuitu to read out the results. So I asked him, "Waziri, I am a CEO of a state corporation. I'm dealing with the chairman of an independent electoral commission. What powers do I draw from to order him to release or to read the results? And how do you know that the results are even in favor of your team? They could be favoring the other team." He said, "No, you just go ahead and ask him to read the results." Of course, I persuaded the late Kivuitu to read the results. He was adamant he was not going to read the results because in his view, the results did not reflect the voting patterns. Mutua kept on insisting, and at some point, I was able to persuade the chairman, Kivuitu, to speak to Mutua. And they spoke with Mutua just before 6 p.m. They spoke in their vernacular. I don't know what he told the old man, but they spoke in Kikamba, yeah, for about 10 or so minutes. And thereafter, the chairman then asked me for the desk. And I think the old man was so confused. I don't know what he was told. But he asked me, "Bwana MD, where is that table of yours? Where's the table?" I set a table for him To read to make the announcement from.
Ila naye aliyekuwa mhariri mkuu wa shirika la habari la serikali KBC mwaka huo, Waithaka Waihenya, hakusazwa. Anafichua jinsi alipatiwa maelekezo thabiti kutoka kwa Alfred Mutua.
So when Mutua talked about talking to Kivuitu and telling him to go to a certain room, I was aware of it. And I actually talked to Kivuitu. And because our nerves were afraid, I remember uncharacteristically shouting at Kivuitu, "You chairman, stop these shenanigans. Go to that room, announce. Don't give any speech, just announce." And he did that.
And as he was reading the results, when he was finishing reading the results, the ODM faction and everybody, and they realized, the Pentagon, that the results were being read in that room, and Kivuitu was there. So they came to break up the door. So I told my bodyguard to tell the KBC guy to remove the tape, aeke kwa socks na aeke ingine hapo a film. So they broke the door, came in, took the camera, but we had the tape of Kivuitu reading.
Baada ya Kivuitu kufanikiwa kurekodi matokeo ya uchaguzi akiwa amenyoshewa bunduki, sasa wapangaji wakafanikisha hatua ya mwisho iliyopaswa kuwa kuzima nguvu za umeme kwa mara ya pili. Kisha Kivuitu alifaa kuchukuliwa kwa haraka na mlinzi wa Alfred Mutua, Nimrod Mbai.
Just looking at the events of that evening, when power went out, power comes back, election announcement, and also on and so forth.
Yeah. Did power go out?
There was
I was at KICC.
broadcast, rather. It's not power. It's broadcast goes off.
You know, those are the tales that people build on.
But
I was at KICC. No power went out.
A minute before the lights went off, I made sure, because I knew the time lights are going off. The timing, it's in, I never guessed it. We had agreed.
Nimrod anaeleza jinsi alikuwa amejikakamua kuhakikisha Kivuitu amefikishwa Ikuluni akiwa salama salmin kama alivyoelekezwa na Alfred Mutua.
I made sure Kivuitu saw me behind him before the lights have gone off. So when the lights went off, I just tapped him on the shoulder, kamwambia mzee, twende. Now we were talking in Kikamba. So I could see the file chini ya table hapa, was somewhere in the basement. He was the actual driver. So I knew if I don't see Mutua, I should not go in that car.
Na hatimaye mpango wa kuhakikisha ushindi ukazaa matunda kama walivyotarajia.
And so when Waihenya was able to pull the tape and get into Better Come SP and then able to show it, and he was declared president on that seat, on that tape that we had taken there. Kibaki was very, he stood up and hugged me.
Yeah.
That was the first time he had given me a hug. He gave me a hug later on when I told him I'm leaving to run for governor.
Yeah.
He gave me a very good hug. He was quite happy. That's when I realized actually he wanted to be president again.
Yeah.
Yeah, because before it was neither here nor there, it was the will of the people. He hugged me, and then that's when Michuki walked in and Muthaura and everybody congratulating him.
Walakini Mbai anadokeza hicho kilikuwa kibarua kigumu mno alichowahi kukifanya maishani mwake.
No, it gets to a point where it's do or die. Huh? You know, in the military, there's the very most important training thing you learn is see before you are seen, kill before you are killed. That will save your life, or that will make you killed.
Hatua ya mwisho ilikuwa ya kumlisha kiapo Mwai Kibaki kuchukua uongozi kwa hatamu ya pili.
Nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria.
Aliapishwa usiku, vyombo vya dola vikisisitiza kuwa hili lilihitajika ili kujaza dhana ombwe iliyokuwa ya uongozi.
The laws, the rules stated that the president, after we have tallied and issued, the commission has issued a certificate.
The president has to be sworn, mark those words, sworn as soon as possible. Mark the phrase, as soon as possible. As soon as possible means as soon as possible. That law does not talk about night or day.
Ghasia dhidi ya Raila Odinga kupoteza zilikuwa zimeanza kuenea mashinani na maandamano ya No Raila No Peace yakaanza kushika kasi. Fujo zikaanza kuongezeka saa baada ya saa, lakini hilo halikumzuia Kibaki na wenzake kuganda kitini. Hawangebadili msimamo, waliendelea na mpango kama walivyopania.
The election results were announced. I was told, or rather ordered, to take the OB van to State House. Okay? So I ordered the crew to go to State House and wait for the announcement and the inauguration of the president.
Si mara moja wala mbili, Wakenya wanahofu kujirudia kwa matukio kama hayo mwaka ujao wa uchaguzi mwaka 2027. Ila matamanio ya kila Mkenya ni wanasiasa kushikilia ushauri wa hayati wa Raila Odinga na George Saitoti ya kuwa Kenya ni kubwa sana kushinda mtu binafsi, ya kwamba mtu hatotamani uongozi sana kushinda utu.
Mimi najua si mwaka juzi tulikuwa nasema funguni saba. Tulisema tufunguni saba. Maana tulikuwa najua ndani ya saba kuna ukweli. Walifungua. Lakini muhimu ni kwamba Kenya ni kubwa kushinda sisi zote. What's important is democracy. Democracy is a project. It's not an instant coffee that you brew and drink at the same time.
I am not happy to see results coming the way they are coming, because there's no reason why results should be delayed.
Ruga Eval, makala spesheli ya uchaguzi chwara mwaka wa 2007.
There cannot be any excuse. I don't find any excuse.